Yes, mtazamaji wa Feti Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya Feti Media. Kama kawaida yetu kukuletea stori mbalimbali kuhusiana na mikasa ambayo ndugu zetu ama rafiki zetu wanakutana nayo katika jamii. Mbele yetu hapo ni brother ambaye ameweza kukutana na mkasa mzito sana katika masuala ya mahusiano. Tunatambua kwamba mahusiano yamekuwa ni changamoto sana kwa siku hizi, hususa kwa vijana. Utakwenda kumsikiliza kwa kile ambacho kimeweza kumkuta. Mimi ameweza kunisimulia nami nikaona sio mbaya ni share na wafuatiliaji wangu wa Feti Media, na nanyi pia mpate kufahamu kipi ambacho kimeweza kumkuta hapa. Brother, inakuwaje?
Safi bro, nakuaje?
Kama kawaida, mishe vipi?
Safi kabisa bro.
Pengine labda mtazamaji anataka kufahamu kwa majina, labda anafahamika kama nani?
Kwa majina yanayofahamika anaitwa Pivan Boy. Ni jina ambalo wanalifahamu sana wanangu. Yaani kifupi, yani wanafahamu sana hilo jina yani.
Na labda jina lako la kuzaliwa pengine anafahamika kama nani?
Jina langu la kuzaliwa anaitwa Damas Tipote. Ni jina ambalo nimepewa baba na mama. Kwa ndo jina ambalo wamenipa wazazi, lakini kwa jina ambalo wanafahamika ni hilo nililowatajia hapa.
Okay, sawa ndugu yangu, umeweza kunisimulia mkasa mzito sana ambao umekukuta katika masuala ya mahusiano. Ningependa ushare na wafuatiliaji wangu wa Feti Media nao pia wapate kufahamu kile ambacho kimeweza kukukuta.
Ilikuwa siku moja nilikuwa katika ofisi yangu, nilikuwa mimi nafanya kazi ya library. Alikuja mdada mmoja hivi, yani kama mteja alikuja akasema ana shida na mpiga picha za location. Alikuja paka hapa ofisini. Kweli mimi nikampokea, nikamwambia kuna ndugu yangu mmoja yuko Chamanzi, ni director mzuri, anafanya hizo kazi za picha za location, anafanya hizo kazi. Kwa akasema basi unaweza ukampigia. Nikasema basi nikikaa vizuri nikiwa niko wapi nitampigia afu nitakujuza. Basi yule dada aliondoka. Alipoondoka mimi nikawa nimepotezea, nimeendelea na mambo yangu, lakini ilichukua kama muda wa kama siku 5 hivi mimi nilikuwa sipo, alikuwa ndugu yangu, maana hapa kwenye ofisi yangu hapa tuko wawili na ndugu yangu, kwa hiyo tunapokezana. Kwa hiyo alikuja, alinikuta mimi sipo. Umeona? Alivyonikuta mimi sipo, akasema na shida na ndugu yako, unaweza ukanipa namba yake manake. Umeona? Ndugu yangu kwa kweli alimpa yule dada namba yangu. Na mimi siku moja, siku zilipita kama siku 2, na ilikuwa mida kama ya saa ngapi, saa 2 usiku, yule dada alinitafuta. Alinitafuta, nikamwambia nani mwenzangu? Akasema mimi ni dada mmoja niliyokuja kwenye ofisi yako kwa kipindi fulani, nikamwambia wana shida na picha za location. Lakini na issue nyingine nilikuwa nataka unidownloadie nyimbo. Kwa hiyo akasema kwa nataka nikudownloadie nyimbo. Akasema basi nakutumia, unatumia WhatsApp? Akasema natumia WhatsApp lakini sina bando. Akasema basi nakutumia sasa hivi nani ujiunge hapo. Kweli tumekaa kama dakika 2, nilikuwa na mdada mmoja hivi, tulikuwa tumekaa tunapiga story. Tumekaa kama dakika ngapi akawa ametuma ile vocha. Kweli mimi nikajiunga, nikawa nimemtafuta. Nikamwambia mambo, akasema poa. Basi akawa amejaribu kunitumia vitu vile ambavyo alikuwa anataka, kuna nyimbo nimdownloadie, akawa ametuma, lakini mtandao ukawa chini sana, ukawa unasumbua, ni sehemu ambayo yupo kule ikawa ni sehemu kama mtandao unakuwa una fail hivi. Umeona? Akaniambia huku ambako nipo mimi huku mtandao unasumbua, kwa hiyo kama inawezekana nitumie kitu chako na mimi kama niangalia kama kitafika huku. Mimi kuna picha yangu nilikuwa nimepiga nikajaribu kumtumia. Nilipomtumia picha yangu, kwa kweli yani ndugu watazamaji, huyu dada aliniambia da, mwenzangu anafaidi. Mwenzangu anafaidi. Kwa kweli mimi nilishindwa nisemaje, yani nilishindwa nisemaje, lakini nisema anafaidi.
Mwenzake nani sasa?
Yani kwamba yani mwenzake yani alijua kwamba mimi na mahusiano, si unajua eh? Alijua mimi na mahusiano. Nikamwambia mwenzako gani? Mbona mimi niko single, siko na mahusiano. Umeona? Kwa ikawa hivyo. Tumeendaenda kwa siku nyingine. Kwa siku nyingine akawa amenitafuta tena. Kwa siku ambayo siku nyingine akawa amenitafuta. Alivyonitafuta, umeona, alivyonitafuta akaniambia mambo poa.
Umeona, akasema na shida, nataka nionane na wewe, lakini saizi sipo, nimetoka kidogo, niko Mbezi, kuna kazi alikuwa anafanya yule dada, alikuwa ni mtu wa saroni, alikuwa anasuka suka yule dada hapo Mbezi hapo. Kwa sababu kuna muda na tunabidi tukutane tuonane. Nikasema muda gani? Akasema jioni ndo narudi. Kweli jioni mimi nilikuwa kwenye maharakati yangu, kwenye kazi zangu, akawa amenitafuta. Akasema nimefika wapi? Nimefika kwa Bedui. Basi njoo hapa tukutane. Kweli nimetoka hapa nimeenda paka kwa pale tukakutana naye maeneo kwa Bedui pale, tumekutana naye. Tumesalimiana vizuri pale. Yani tumesalimiana vizuri pale, tukafuatana mpaka hapa ofisini. Alivyokuja mpaka hapa sehemu ambapo nafanyia kazi, akanipa hongera kwa maana mwanzo nilikuwa na sehemu ndogo, sasa nimeongeza ongeza katika ofisi yangu. Akaniambia hongera kwa kitu ambacho umekifanya. Naona ofisi imetanuka, imekuwa. Nikasema ni jambo la heri, ni jambo la heri. Unajua mtu unavyoendaenda lazima ukue, watu wote waangalie mabadiliko kwa ndio hivyo, ndio maisha yetu ambayo tunapambana kiufupi. Akasema basi poa, tutazidi kuwasiliana vizuri, tutazidi kuongea vizuri. Basi akawa ameondoka. Kwa hiyo tukawa tunazidi kuchat kwenye simu, akaamua kufunguka. Yaani yeye mwenyewe yule mwanamke akaamua kufunguka. Akasema kiukweli mimi tangia mara kwanza na kuona, tangia nimekuja ofisini kwako, yani nilitokea kukupenda kweli. Na kipindi fulani ulikuwa unapenda sana kuweka mabridge yale. Nilikuwa nikipita yani nahisi kama nikikuona tu ni nahisi yani kama moyo wangu unakuwa umepata amani yani. Yani kama moyo wangu unakuwa yani unafarijika yani nikikuona tu yani nahisi kitu fulani. Nikasema kweli. Akasema basi tumeendaenda pale, basi akafunguka hivyo, alipofunguka mimi nataka niwe na wewe. Nikasema basi kwa kuwa mimi sina mwingine sawa, lakini akaniambia nataka nikutoe out. Nataka tutoke twende na nini tukalebata. Nikasema basi tutaenda wapi? Basi tutafute hata huku sehemu ambayo hata huku kwa Bedui, sehemu ambayo naishi. Akasema huku naona kama nakuwa kama sijakutoa out yani, nakuwa kama sijakutoa kabisa. Yani hapo inabidi tuende hata sehemu kama Tip Top. Tuende hata kama Sinza hivi, twende tukalebata kule. Kweli nikamwambia basi sawa. Akasema basi lini tunatoka? Nikamwambia basi tutenge muda kama labda weekend, kwa maana weekend labda kidogo nakuwa na mdogo wangu hapa ananisaidia saidia mambo madogo madogo hapa, tunaweza tukatoka tukaenda tukafanya mambo mengine. Basi yule dada kweli imefika hiyo siku ya weekend akawa amenitafuta. Alivyonitafuta akaniambia basi unabidi leo upendeze vizuri, upendeze, nataka nikutoe out. Kweli mimi nilikuwa nimependeza vizuri, nimevaa, nimeshine yani kifupi yani. Unaona? Nilivyo shine nimependeza, akawa amekuja mpaka hapa, akamuomba mdogo wangu kwamba nataka nitoke na kaka yako hapa. Kiufupi nataka nitoke na kaka yako. Kwa tunaweza tukachelewa kurudi. Na basi mdogo wangu akamruhusu, tukawa tumetoka hapo, tukawa tumeondoka. Tumefika kule kweli tumekula bata kweli mpaka mida fulani hivi ya mida kama ya saa 8 hivi nadhani tunatoka Tip Top tunakuja Mbezi. Tumefika pale Mbezi muda umeenda kama saa 8 hivi.
Usiku.
Saa 8 usiku bro. Tunatafuta magari ya kutoka Mbezi kuja kwa Bedui sehemu ambayo tunaishi yani. So yule dada alikuwa yani kifupi alikuwa ameshanidanganya kwamba anaishi na nani? Na dada yake. Kumbe yuko kwake.
Anaishi na nani?
Yani kifupi yani kwamba mume wake kamjengea nyumba yani. Kwamba alikuwa hajaniambia kama ana mtoto. Alikuwa hajaniambia, yani hajaniambia chochote kwamba ana mtoto. Aliniambia kitu ambacho aliniambia mimi ambacho nakumbuka, aliniambia kwamba anaishi kwa dada yake, ndio kitu ambacho aliniambia mimi ambacho nilikuwa nakijua. Kwa kweli tumetoka vile, nilikuwa nimemsindikiza mpaka kwake, si kwake, si kwa dada yake. Kitu kama hicho nilikuwa nimemsindikiza mpaka kule. Nilipomsindikiza nilikuwa nimemwacha kule kwa dada yake. Nilipomwacha kwa dada yake, basi kwa asubuhi yake mimi